Hii ni Fumo 255, karibu katika dondoo za michezo na burudani. Bila shaka hujasahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na kila kinachotrendi huko katika mitandao ya kijamii. Fanya hivyo hivi sasa kusubscribe ili usipitwe, na hapa tunakuletea mambo mbalimbali ambayo yapo huko. Kubwa ni semaji la FIFA, si mwingine bali ni meneja huyu wa habari na mawasiliano kunako klabu ya soka ya Young Africans, Ali Shaban Kamwe. Katika moja ya picha ambazo ameposti katika mtandao wake wa kijamii ni kuhusiana na kocha Romain Folz. Katika posti hiyo Ali Shaban Kamwe aliandika ujumbe ufuatao ambao ameambatanisha na picha ya kocha Romain Folz. Katika ujumbe huo Shaban Ali Kamwe ameandika hivi: vile tunaondoka Malawi na boli la kutosha mguuni. Mwisho wa kunukuu kile ambacho amekiandika. Licha ya ujumbe huo na picha hiyo kukaibua mijadala mseto ama hisia mseto kunako Instagram yake, posti ambazo zimekuwa zikiwa na mitazamo tofauti, na hii ni kutokana na kumposti huyu kocha Folz. Unajua, katika siku za hivi karibuni kumekuwa na mambo kadha wa kadha yanayomhusu kocha huyo Romain Folz, wengine wakitamani aondoke, wengine wakitamani aendelee kusalia, wengine wakihisi Simba Sports Club inahusika, baadhi ya mashabiki kumzungumzia vibaya kocha huyo ili asiendelee kudumu kunako klabu hiyo. Na hivyo posti ya Shaban Kamwe ni kama vile imeibua hivi hisia mseto kuhusiana na swala hilo. Nitakusomea baadhi ya comment hapa na kisha nitakuelezea tu historia fupi ya Romain Folz tangu ajiunge na Young Africans, matokeo aliyopata na kazi kubwa ambayo iko mbele yake ni ipi. Hebu kwanza tuje kwanza kwenye komenti za waja. Hizi ni komenti za waja ambazo bila shaka ni sababu ya wewe kuingia hapa ili kuweza kuona tu, je, komenti hizo zinasemaje? Komenti zipo nyingi, zipo komenti ambazo kuna emoji za kucheka, lakini pia zipo komenti ambazo watu wameandika. Kama huyu anaitwa Official 346, yeye anasema ujue Ali tunakuheshimu wewe, haya tu, alafu kukawa na alama ya kiulizo huko mwisho, moja ya komenti hizo. Lakini komenti nyingine nitajaribu kuzipitia hapa, ingawaje sio zote. Huyu anaitwa Official John 24, kwa maana Official John _24. Yeye anasema hivi: chonde chonde, timu tunayo nzuri sana, ni jambo dogo tu la kuweka sawa mifumo. Huyo kocha tunahitaji asalie, asiondoke tafadhali. Yote haya yanatokea kwa vile timu yetu haina falsafa yake ya uchezaji permanenti. Laiti ingekuwepo basi kila kocha anayekuja basi yeye angepasika kukopi huo na angetafutwa mwenye kuendana na falsafa hiyo. All in all, Folz anatosha maswala ya kuendeshwa na mihemko ya mashabiki, tena wengi wakiwa wa upande pinzani, lishapitwa na wakati, vision ya klabu ibaki pale pale. Huyu ni shabiki huyu akiwa ametupia komenti hiyo, lakini komenti kama nilivyokujuza ni nyingi kweli kweli, na mimi nitajaribu kuzipitia chache, lakini nyingine utakuwa unaweza kuzisoma mwenyewe hapa kwenye screen ambayo tumekuwekea, zinapita hapa hizi komenti na wewe utakuwa unazisoma komenti hizo. Mwingine huyu anasema kocha la mwaka wa mbele, huku akiweka picha emoji za kucheka. Huyu anaitwa I am Tony _06. Mwingine ni Charles Ntambie Manule, anasema hivi: ila Ally Kamwe akili zako unazijua mwenyewe, huku akiwa ameweka emoji za kucheka. Hapo kocha anajiona bado yupo, kumbe muda wowote tunamtema, akiweka emoji za kucheka. Huyu si mwingine bali ni Abrizo H.
Na nakukumbusha tu kwamba hizi komenti utazisoma hapa, tumekuwekea slow motion kabisa ili uweze kuzisoma hizi komenti vizuri kabisa, ili uone mitazamo tofauti ya baadhi ya mashabiki wa soka Young Africans kuhusiana na kocha Folz, hasa katika kipindi hiki ambacho wengi wanaamini kwamba huyu kocha anaondoka muda wowote na anakuja kocha mwingine ambaye ameonekana akiwepo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii huko. Huyu anasema hivi: kocha wa mwaka wa mbele, Brain approved by FIFA committee. Huyu si mwingine ni official Kevo TZ. Na komenti nyingine hapa anakwambia bas, naona umeshaandaa watu kisaikolojia, akiweka picha ama emoji za kucheka. Huyu ni Efrahim Mabena. Na mwingine sio poa mwenetu, huyu akiweka fire nyingi kwelikweli, ni official DJ Dior. Kocha takataka, huyu ni John Kayona. Na hakika komenti ni nyingi kwelikweli, utaweza kuzipitia hapo kwa sababu tumekuwekea ili uweze kuzisoma mwenyewe vizuri kabisa. Na hii naweza kusema ni kama vile Ally Kamwe imeibua mjadala hivi kuhusiana na posti yake hii aloiweka, na huku akizungumzia mchezo ujao baina ya Young Africans na moja kati ya klabu Silver Strikers ya Malawi. Na kiufupi kocha Romain Folz tangu ajiunge na Young Africans ameshacheza jumla ya michezo mitano. Katika michezo mitano, mchezo wake wa kwanza ulikuwa ni dabi ya Kariakoo dhidi ya Simba Sports Club. Shukrani nyingi kwelikweli ziende kwa wachezaji wa Young Africans ambao waliiwezesha timu hiyo kuondoka na ushindi mwembamba wa goli 1-0 na kutwaa ngao ya jamii. Lakini baada ya hapo Young Africans ikaenda kucheza mchezo sasa wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Wiliete, ikiwa Young Africans ugenini iliweza kuondoka na ushindi wa magoli 3 katika mchezo huo, na magoli hayo katika mchezo huo yalifungwa na Andambwile dakika ya 32, na wakati Edmund akifunga goli la pili dakika 72, na dakika 81 Dube Prince mtoto wa mfalme akipachika goli la tatu, na Young Africans ikarejea sasa nyumbani. Baada ya kurejea nyumbani ikacheza mchezo mmoja wa ligi, ambapo huu mchezo ilikuwa ni dhidi ya Pamba Jiji, ambapo Young Africans iliondoka na ushindi wa magoli 3-0. Katika mchezo huu bwana, Young Africans waliofunga magoli ni Kouma dakika za nyongeza za kipindi cha kwanza, wakati dakika 63 Maxi Mpia Nzengeli akifunga goli la pili na Mudathiri Yahya simu zikaita kunako dakika za nyongeza kabla mpira kutamatika. Ikawa mpaka hapa Romain Folz akawa ameshacheza michezo mitatu sasa. Lakini mchezo wake wa nne Romain Folz alicheza wa ligi ya mabingwa katika mchezo wa marudiano dhidi ya Wiliete na kupata ushindi wa magoli 2-0. Katika mchezo huu magoli yalifungwa na Pacome Zouzoua dakika 71, wakati dakika ya 87 Andambwile akapachika goli la pili. Na mchezo wake wa mwisho huu ndo mchezo ambao uliibua hisia hasa za mashabiki, kwa sababu ni mchezo ambao Young Africans ilikuwa chupu chupu wapoteze, wengi wakiitazama kama vile timu waliocheza na Young Africans Mbeya City kunako ligi kuu ingepata penati ile ambayo wengi waliamini kwamba ilistahili kwa penati, basi pengine Young Africans ingekuwa imepoteza. Na hivyo dakika 90 zikatamatika kwa Young Africans ugenini wakiondoka na sare ya bila kufungana. Hapa ndipo mashaka yalipoibuka, wengi wakasema huyu si kocha wa kwenda naye mbele, huenda tu kocha ambaye anaweza asitufikishe kwenye nchi ya ahadi. Mitazamo ikawa mingi kwelikweli, lakini kiuhalisia kabisa Young Africans mpaka hivi sasa katika michezo mitano iliyocheza chini ya kocha Romain Folz haijapoteza hata mchezo mmoja, licha ya sare moja dhidi ya Mbeya City, lakini michezo minne yote imeshinda, na hivyo bado CV Inambeba kocha huyu Romain Folz, na ndo maana Young Africans bado wanaendelea kumwamini kocha huyu licha ya tetesi nyingi kuwepo zikihusishwa makocha mbalimbali kuhusika ndani ya Young Africans, lakini Young Africans bado wenyewe wameamua kwenda na kocha Romain Folz katika nchi hiyo ya ahadi. Na katika ratiba inavyoonyesha katika mechi zake zijazo, Romain Folz akiwa na Young Africans atakuwa na mchezo mitatu, kwa maana miwili ya ligi ya mabingwa barani Afrika nyumbani na ugenini, na mchezo mmoja wa ligi kuu. Hiyo itakuwa ni ratiba ya mwezi huu Oktoba. Na katika michezo hiyo mitatu ambayo mmoja ni nyumbani na ugenini wa ligi ya mabingwa ni dhidi ya Silver Strikers, mchezo utakaopigwa tarehe 18 ya mwezi wa 10 mwaka huu 2025. Lakini mchezo wa marudiano utapigwa tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka huu 2025 katika dimba la Benjamin William Mkapa pale. Na baada ya hapo Romain Folz atakutana na kibarua kingine dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao utapigwa tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu 2025 akiwa nyumbani Young Africans. Katika mchezo huu atahitaji matokeo mazuri, maana mchezo uliopita wa mwisho walipata sare dhidi ya Mbeya City. Ila katika ratiba hizi zote wengine wa hawamuoni kwamba kocha Romain Folz atakuwa kasalia ndani ya kipindi chote hiki, wengine wakimtathmini kocha huyo kwamba vile mchezo wake dhidi ya Silver Strikers huko ugenini huenda ukaamua hatima ya kocha huyu, na pengine hata mchezo wa marudiano huenda pia ukaamua hatima ya kocha huyu Romain Folz. Klabu ya Yanga ilimtambulisha Romain Folz kuwa kocha mkuu wa kikosi hicho kwa ajili ya msimu ujao wa 2025-26. Kocha huyo mwenye leseni ya UEFA Pro na CONMEBOL Pro ametua Yanga kwa ajili ya kuchukua nafasi ya Miloud Hamdi aliyetimkia Ismailia ya Misri baada ya kudumu kwa takriban miezi 6 na kushinda ubingwa ligi kuu Tanzania bara, kombe la Muungano na kombe la FA. Kabla ya Yanga kumtambulisha kocha huyo, rekodi zinaonyesha Romain Folz licha ya umri wake mdogo wa miaka 35 pekee, lakini ni kocha mzoefu aliyehudumu katika klabu mbalimbali huku akiwa ameshafahamu vizuri tu soka la bara la Afrika. Mzaliwa huyo wa Bordeaux nchini Ufaransa, safari yake ya ukocha ilianza rasmi kunako mwaka 2018. Hii ni Fumo 255. Usahau kusubscribe, kulike na kukomenti ili usipitwe na kila kinachotrend huku mitandaoni.